Tumsifu Yesu Kristo. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. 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 Una furaha? Kama huna kujitayarisha na siwezi kusaidia, lakini nafasi ya kujiandaa ilikuwepo, si kweli jamani? Kwa hiyo kama una furaha kwenye moyo wako umejitakia mwenyewe, mtakie jirani yako heri ya Pasaka. Wapendwa, katika kipindi cha siku kuu tatu za Pasaka, kuanzia Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na leo usiku Jumamosi, yako mambo ya kipekee pekee mengi tu. Wala ambao mmeweza kuhudhuria maadhimisho yale, ni maadhimisho yanayogusa kwa namna ya pekee sana, yanagusa, yana mvuto, na Mama Kanisa ameandaa kwa uzuri sana, si kweli jamani? Yaani ukikosa Ijumaa Kuu basi unajisikia tu kuna kitu hakipo. Mkesha, angalia kuwasha moto, kuingia kanisani, kuimba mbiu, kwenda yani kote huko. Yote haya Mama Kanisa ameandaa kwa utaratibu mzuri. Lakini kitu kimoja ambacho hamjui, mapadri tunapata taabu kweli kweli. Taabu yake ni nini? Tunasoma vitu vile vyekundu vinaitwa rubrics. Unasoma mpaka kichwa kinauma. Nimeshapita kwenye misale yenu, tunaona vitu vyekundu vyekundu vidogo. Mmeviona eh? Yaani tunavisoma vipo vingi. Sasa kimojawapo ni hiki. Kwenye Alhamisi Kuu anasema itolewe homilia fupi. Homilia lini hiyo? Alafu Ijumaa Kuu ameandika pale tena itolewe homilia fupi. Sasa nilikuwa nasoma ya usiku huu. Nimesema homilia lazima itolewe hata ikiwa fupi, lakini sio kwamba iwe fupi eh? Si mnanipata vizuri? Hata ikiwa kwa jiandaeni kupokea homilia ya masaa mawili. Uko tayari kabisa? Ndio sherehe Pasaka yenyewe. Wapendwa, Pasaka ni sherehe ya Kiyahudi iliyowakumbusha Waisraeli jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani Misri. Na kukombolewa utumwani Misri wanakadiria labda mwaka 1513 kabla ya Kristo. Na Mungu aliwaagiza Waisraeli wakumbuke tukio hilo kila mwaka. Wakumbuke kila mwaka. Tangu mwaka huo walikuwa wanaadhimisha Pasaka ya Kiyahudi. Na Pasaka neno lenyewe limetokana na neno la Kiingereza Passover. Hebu rudia. Passover. Passover ni Kiswahili. Pasaka. Naanza kukosea kwa mwanzo na mimi nitafika mwisho kweli. Passover ni kupita, kupita ni kupita. Passover kupita maana yake nini? Mnakumbuka lile pigo la mwisho kabla wana wa Israeli kutolewa utumwani Misri, ilikuwa Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wote wa kwanza. Mnakumbuka sio? Na akaamuru kwamba wachinje mwana-kondoo, Waisraeli mwana-kondoo, wapake damu katika miimo ya milango yao, ili malaika wa Bwana atakapopita akiona kuna damu afanyeje? Apasi over. Apite. Akiona apite. Na ndivyo ilivyokuwa. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kila mwaka. Kwa hiyo msingi wake neno Pasaka ni hiyo, kwa Kiingereza Passover. Na Yesu alisherehekea Pasaka. Lakini Pasaka hii aliyosherehekea wanafunzi wake, alianza Pasaka mpya. Na hasa pale ambapo aliwaambia wanafunzi wake waziwazi kwamba atateswa, atakufa na kufanyaje? Na kufanyaje? Haleluya! Na akafufuka kweli. Tangu Jumatano ya Majivu, wapendwa, tumekuwa tukijiandaa vizuri kwa sala, kwa toba, kwa mafungo na matendo, kwa mfungo na matendo ya huruma. Na leo tumefikia adhimisho ambalo tuliandaa kwa siku 40, Adhimisho kuu kuliko maadhimisho yote. Tumesikia kwenye mbiu ya Pasaka, kama angezaliwa tu asingetukomboa, ingekuwa na maana yoyote. Kumbe kweli sherehe kubwa kuliko zote ni ipi kwenye kanisa? Pasaka. Japo pengine mnafikiria ni wengi, mnafikiri Krismasi na mnafikiri Pasaka ndogo kwa sababu basi haina likizo ndefu, lakini maadhimisho yake yanaanza leo mpaka siku 50 Pentekoste ndio tunahitimisha. Kumbe ni kipindi kirefu na kwa sababu ya umuhimu wake. Na liturujia leo ni ya pekee, ya pekee sana. Imegawanyika sehemu kubwa nne kama sio tano. Sehemu ya kwanza liturujia ya mwanga. Liturujia ya nini? Ya mwanga. Tumeanza pale nje tukabariki moto, tukawasha mshumaa wa Pasaka na tukaimba mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, si ndio jamani? Na baadaye tukapiga mbiu ya Pasaka, tukaelezea sifa za mshumaa huo jinsi ilivyo. Lakini mshumaa wa Pasaka ni alama hai ya Yesu mfufuka aliye katikati yetu. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Pasaka, mshumaa ni alama ya Kristo mfufuka aliye hai katikati yetu, Kristo mwanga wetu. Na ndio maana yake tunakuwa na mshumaa wa Pasaka. Unapouona ni Kristo mfufuka aliye mwanga wetu. Na baadaye ikafuata rudia neno, Mwenyezi Mungu akaongea nasi katika masomo yale tuliyoyasikia yote. Ni historia ya kumkomboa mwanadamu baada ya kosa la wazazi wetu, Adamu na Eva. Waliambiwa wasifanye wakafa, na hivyo tukaanguka kuingia kwenye dhambi. Mwenyezi Mungu akaahidi ukombozi, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Na huo ndio ukombozi tumeupata. Kiini chake ni utimilifu katika tuliosikia Bwana amefufuka. Na somo la tatu ambalo tunaambia lazima lisomwe ni somo la kuvuka bahari ya Shamu. Tunavushwa na sisi katika hali, kutoka katika hali ya mauti na kuingia katika hali ya uzima. Kristo ametuletea uzima. Kristo uzima wetu. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Mara baada ya hapa itafuata liturujia ya ubatizo. Wenzetu walioandaliwa vizuri kwa muda mrefu watashirikishwa fumbo la Pasaka, ambapo watazaliwa upya katika Kristo. Wapendwa mnaobatizwa siku ya leo, na wataja watasimama mwashangilie kwa sababu ya kazi walioifanya wakijiandaa vizuri. Pauli Mikaeli, simama, mpigeni makofi. Regina Thomas, simama, makofi kwake. Nancy Matthew, makofi kwake. Neema Swere, makofi kwake. Na John Silingi, makofi kwake. Hao watano leo watabatizwa, wanashirikishwa na Kristo uzima mpya. Alafu hawa watano, hawa wanne watapata komunyo ya kwanza, wataunganika na wenzao. Edward Michael asimame, Leokadia Luka asimame, pamoja na Irene George. Hawa watapata Ekaristi Takatifu na waliobatizwa siku ya leo. Na leo pia tuna tendo la furaha, wenzetu wawili, ndugu yetu Frank na Anita watafunga ndoa takatifu. Naomba tuwashangilie. Haya ndiyo makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia katika Pasaka ya leo. Yesu. Na sehemu ya mwisho liturujia Ekaristi Takatifu, kilele cha maadhimisho yote. Na hiyo inatukumbusha kwamba Yesu yu kati yetu na anatushirikisha uzima wake. Alhamisi Kuu tulisema alikubali kubaki nasi katika maumbo ya mkate na Ekaristi Takatifu ndio kilele na hitimisho la maisha.
Maadhimisho yetu tunahitimisha na adhimisho la Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo watashirikishwa jambo hilo likubwa siku ya leo, na sisi tutashirikishwa pia. Wapendwa, tuseme kidogo. Yesu alifufuka Jumapili. Wayahudi waliita ni siku ya kwanza ya juma, na hiyo ilikuwa ni baada ya Sabato. Mpaka hapo kuna shida eh? Alifufuka siku ya kwanza ambayo Wayahudi wakati ule hawakuwa na siku ya kwamba siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Walikuwa na siku ya kwanza ya juma, siku ya pili ya juma, siku ya tatu ya juma. Baadaye tukapata kitu tukasema hapana, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tukamaliza siku. Sasa siku ya kwanza ya juma ndio alifufuka. Kwa hivyo alikaa kaburini siku tatu. Alifufuka siku ya tatu. Siku ya tatu kwa majina ya siku, Ijumaa siku ya Jumamosi akafunga siku ya tatu. Ukianza kupiga mahesabu yako hapa eti mbona haifiki masaa 24? Hesabu za mtu ambaye yani zile hesabu za ambazo hazina nani. Sasa alifunga siku ya tatu kweli? Mbona kama alikaa kaburini tu robo siku? Ijumaa siku ngapi hiyo? Si Jumamosi akafunga siku ya usije ukashindwa swali rahisi na ndio unauliza unasema hata ninaona alifunga hapo katikati, sijui ni siku gani alifunga. Alifunga siku ya ngapi? Haleluya. Na akatoka mzima kama alivyokwisha sema mwenyewe kwamba atateswa, atakufa na atafanyaje? Hiyo alisema, wala haikuwa na wasiwasi. Au huo utunzi uliofuata baadaye, watunga story hawakosekani duniani. Hata hapa si kuna watunga story. Kuna watu wanajua kutunga story za uongo zinakuwa kama za kweli. Na walitunga wakasema eti walikuwa wamelala, wanafunzi wake wakaja kubeba hizo ni story za uongo na zitaisha. Zitaisha huku duniani kweli. Kama alimtungia Yesu atashindwa kutungia story za uongo, atakutungia za uongo hata unashangaa unasema jamani. Mtu anaweza akasema nimeona Father Dar es Salaam leo na mimi niko naadhimisha misa hapa. Nilikuwa nimeketi naye Dar es Salaam kweli ndio kabisa. Unapiga na simu kwa mwingine. Father Fara yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Mimi napiga neno hapo hatarini hapo sasa hivi. Haya, watunga story. Sasa Mwinjili Luka anatuambia kaburi li wazi. Kaburi halikuwa na kitu. Kaburi lilikuwepo, lakini halikuwa, walipoenda hawa mama wameenda wamekuta liko wazi, lakini lilikuwa na kuwa wazi sio hoja, lakini kuna mtu alizikwa pale, si mnakumbuka Ijumaa Kuu? Na alipozikwa wakaweka na nini? Na maskari, wakaweka na jiwe, na wanawake waliokwenda walisema ni nani ataviringisha hilo jiwe? Maana wanaume wamelala pale huko kitandani, Mungu wa majeshi. Sasa sisi tunakwenda wakina mama, hii misuli kweli itasukuma ile jiwe, lakini twendeni. Walikuta jiwe liko, alikuwepo, lakini kulikuwa na mtu, kulikuwa na maiti alikuwa amelazwa kule, si ndio? Mnakumbuka? Kwa sababu kusema tu kaburi li wazi sio kwamba una prove kwamba Yesu alifufuka, hapana. Kulikuwa na Yesu alilazwa kule amekufa, alafu walipoenda wakuta wala jiwe halipo na kaburi liko wazi. Ameenda wapi? Watunzi mnasema, watunga stori mnasema alienda wapi? Wanafunzi wake walikuja kumchukua. Tukiwa tumelala tukawatazama tu, wala hatukuhangaika. Ni askari walinzi. Jamani, mna walinzi kweli? Mna walinzi? Walinzi, ngoja usije wakasikia wakaacha kulinda. Walinzi. Mpaka mlinzi akubali alikuwa amelala, utakuwa umekufa. Na naingia parokiani pale Boma, sio hapa, msio mkawacheka walinzi wangu. Nikamkuta mlinzi amelala kabisa. Nikamwamsha na kumwamsha wapi? Baadaye akaamka. Mbona umelala? Hapana father, nilikuwa namalizia sala zangu. Hata sikujua nimwambie tena kitu gani, nikaishia na mimi nikabaki kumcheka kama ile siku nilimwambia nilikuwa namalizia sala zangu kweli. Nikiwa naongea na Yesu pale napotea kabisa, siko hapa duniani mimi. Nikasema sasa ufai kuwa mlinzi, wewe kwenye shirika la wamonaki kakae huko kama mtawa, upate nafasi ya kusali huko na sio kwenda kuwa kulinda hapo kwenye geti uongo. Haya, alikuwa amelala. Haya ni hao hao. Lakini na waliotoa taarifa ni akina mama. Tuwapongeze akina mama jamani.
Akina mama. Sasa ngoja wanaume tuwapongeze akina mama, tulieni sasa. Sasa Maria Magdalena, Yohana na Maria mamaye na mama yake Yakobo, wanawake watatu wanatupa habari za ufufuko na zikaenea mpaka hapa Kariwa. Wanawake wana nguvu jamani, mmeona nguvu ya wanawake. Wanawake wangapi? Watatu. Wakatoa habari mpaka ikafika wapi? Wanawake wangapi? Wangekuwa 10. Ingevuka Kariwa. Wanawake watatu, habari za ufufuko zimeenea dunia yote mpaka kule Argentina. Wamama, tunawapongeza. Ngoja tulia sasa, usipongeze pongezi nyingi mno. Mkiamua kitu kizuri mkafanya namna hiyo mnafanya vizuri kweli. Na kibaya ni hivyo hivyo, si ndio? Yaani kikiwa kizuri ni hivyo hivyo, yaani ukimwambia mama mmoja hapa hubiri dakika moja umemaliza. Lakini pia akihubiri vibaya anahubiri kile ambacho nataka ataharibu pia. Kwa hiyo basi sisi tuwapongeze kwa hili la ufufuko, ili mmefanya vizuri. Wakina mama ndio walitoa habari. Wanaume kwa tumelala. Kweli hapo tulikuwa tumeenda wapi jamani? Asubuhi na wanawake wakaamka, tulikuwa tumefanyaje? Hivi nyumbani nani anaamka kwanza asubuhi? Kuna mama wako hapo kosa uende nyumbani kabla misa haijaisha, hawa hapa na kelele. Eti naye anaamka kabla, naye anaamka. Kweli? Ni zamani sasa sijui sasa siku hizi sasa mimi sielewi. Sio zamani baba anaamka anatuamsha wote, alafu anaenda kulala. Sipesha amka. Watoto mnaamka ndio baba, haya anaenda kulala. Lakini anafanyaje? Sasa siku hizi baba mnaamshwa na nani? Kengele ya kanisani hapana. Hao watoto wanaamshwa wanaenda shule. Baba tunaenda shule. Lakini tupate fundisho jamani, wakina mama. Kuna mama wakapeleka habari kwa mitume. Kwa kweli neno nataka kusema hapa, tuwe mashahidi wa ufufuko. Hilo tu, tuwe mashahidi wa ufufuko. Basi ndio nataka kusisitiza ni hilo tu. Kama Mungu alikuwa mashahidi wa ufufuko, wakapeleka habari kwa mitume na baadaye kaenea duniani kote, tuwe mashahidi wa ufufuko, tuwe mashahidi wa habari njema. Miguu yetu ni mepesi kupeleka habari njema. Kuna kanga ilikuwa imeandikwa zamani, nilisoma, imeandikwa utapoteza kisigino ukipeleka umbea au umbea. Sasa tupoteze kisigino tukipeleka habari njema. Ufufuko wa Bwana Yesu ni maisha mapya. Tulijiandaa sana jamani, lakini shetani yuko kazini, anataka kukurudisha kwenye dhambi za zamani. Leo usiku huu nakwambia, shetani anataka kuambia yale ulifunga yote, fungua yote leo. Sasa usipokuwa macho unarudi kule ulikotoka. Tukafanya toba, tukaenda mpaka Kibosho. Umeenda Kibosho jamani? Tukaja hapa tukasali, tukafunga, tukafanyaje? Yote kutengeneza maisha mapya. Sasa usirudi kwenye maisha ya kale. Amina. Usirudi maisha ya ufufuko, ni maisha mapya. Nijiangalie yale maisha ya zamani niliyosema nimeungama, nimeakiri, nimefanya toba, nisiyageukie tena. Maisha mapya, maisha ya upendo. Wala ambao umewanunia ongea nao tu jamani, acha kununa nuna. Utakufa kabla wakati. Ongea, una nuna tu. Umenyosha mdomo ndio unatangulia, kabla wewe hujaingia chumbani ndio umeshatangulia. Shida ni nini? Samehe yaishe, uanze upya. Samehe yaishe, uanze upya. Unavuka na kinyongo mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Ufufuko tunahubiri hapa Padre Ibrahim mpaka ametoka jasho, hamna. Unasema na somo wangu ndio usiongee naye utanifanya. Sikufanya kitu, utakufanya nini? Utaanzia wapi kufanya? Utanifanya nini? Kweli hatuwezi kufanya kitu, lakini amua. Wala ambao mjasameheana jamani, msamehe sasa. Pasaka, ufufuko ni maisha mapya. Mwambie jirani, ufufuko ni maisha mapya. Mwambie kwa sauti. Samehe. Na ule mume wako anayekuudhi, msamehe Pasaka hii, mwambie mume wangu nimekusamehe, wewe ni mbaya lakini nakusamehe, si yaishe, alafu ulie. Kwani msamaha ni rahisi? Hamna msamaha ni rahisi, nawaambia, lazima msamaha utoe na machozi. Wale waliokutungia stori za uongo wasamehe.
Pawe tofauti jamani, Kariwa iwe tofauti, pale kwenye familia pawe tofauti. Ndio Pasaka hiyo. Kinyume na hapo itakuwa ni mazoea. Samehe, sahau, yaishe, anza upya. Ni masikio nasikia. Nasikia? Ni masikio? Nasikia. Basi wapendwa, kwa niaba ya mapadri wenzangu wote tunawatakia nyote heri sana kwa sherehe za Pasaka. Ziwe sherehe zenye furaha, zenye kuleta amani. Ujisikie kweli Bwana amefufuka ndani ya moyo wako. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya, haleluya. Usikie kweli furaha ya ufufuko, sio ya kuigiza. Yaani kweli Bwana amefufuka, naisikia huko ndani yangu, najisikia na furaha kabisa, sikudanganyi. Yaani wala sio maigizo, nina furaha Bwana